Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Alhamdulillahi, kwa mara nyingine tena tumefika kwenye eneo hili la vijana wetu, vijana wa boxing, na tumefika kwa minajili ya kufikisha amana. Kitu ambacho napenda ni wakumbushe tena au tuwakaririe watazamaji wapendwa ya kwamba kila tukiwa karibu na vijana hawa basi ndio tunajenga jamii katika misingi ya kisawasawa. Kila tukiwa karibu na wao na kuwapa mambo mazuri na kuwashajiisha katika mambo mazuri, basi tuelewe ya kwamba tayari sisi tunaijenga jamii katika misingi mizuri. Lakini pia twapenda tuwaambie vijana wetu, si tu hawa boxing, bali vijana wa pwani nzima au wa Kenya nzima, tutahadharini sana sisi kuwa vijana wabaya, hususan katika kipindi hiki cha siasa, kipindi ambacho mara nyingi wanaotumika kufanya maovu mpaka kuweza kumwaga damu ni vijana. Kwa hivyo tutahadharini sana vijana kuweza kughilibiwa na kudanganywa na watu kama hawa, kwa sababu elewa ya kwamba kesho siku ya Kiyama utakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utahukumiwa kwa kile ulichokifanya, wala hatahukumiwa mtu mwingine kwa kile ulichokifanya wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yajiul maktul biqatilihi, siku ya Kiyama atakuja yule aliyeuliwa pasina haki yote, atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amemshikilia mkono yule aliyemuua. Kisha atamwambia nini Mwenyezi Mungu? Atamwambia sal hadha fima qatalani, muulize huyu aliniua kwa sababu ya nini? Jawabu la huyu aliyeua labda litakuwa ni hili, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa qataltuhu ala mulki fulani, mimi nimemuua huyu wakati nilipokuwa katika utawala wa fulani, katika ufalme wa fulani. Bimaana viongozi wa kiserikali ndio walionisukuma mimi kuua. Suali ni hili, je, huyu aliyeweza kujitetea na kusema maneno haya ataokoka na moto Jahannam? Mwenyezi Mungu atamsamehe, Mwenyezi Mungu atamuingiza katika nari. Kwa hivyo tusije tukafanya maovu kwa kutegemea viongozi, kwa sababu kesho siku ya Kiyama utahukumiwa kwa lile ulilofanya, na lile ulilofanya wewe hatahukumiwa mtu mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru yule aliyotuletea hizi boxing gloves. Allah inshallah amhifadhi, amfungulie mambo yake, amfanyie kila jambo lake jepesi, na twafurahi kwa kuwa anaona video clips zetu, anajaribu kusaidia vijana, kwa sababu sisi challenge kubwa tunaopata hapa ni facilities, kusema ukweli, na facilities ndio zinafanya vijana wapate kuja katika mazoezi. Bila facilities hapa takuwa tuangaliana tu, lakini alhamdulillah ametukumbuka na kile alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunasema shukran wa jazakallahu khair.
Mwenyezi na wake nabia.
Wa kwanza wazazi kuangalia, tuwape mapenzi wapate tulia. Wa kwanza wazazi kuangalia, tuwape mapenzi wapate tulia.
Na mwisho wawe tuwasia ni kwenu mnaosikia.
Vijana kuwaangalia ni nguzo twaitegemea.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.